Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kwa jina la Yesu. Kuna kitu ambacho kimeibuka hivi karibuni au kwa wakati wa karibuni ni kwamba unashangaa kuna mtu fulani anajitokeza labda mtandaoni, anakuwa anasema labda anataka wasaidie watu labda wainuke kiuchumi, labda kwa namna yoyote ile. Lakini kitu ambacho kinakuwa kinanifikisha sana, kinaniwezesha sana, ambacho kinakuwa kinanifanya nisiamini kwamba misaada yao ni ya kweli, ni pale ambapo, kwa sababu mimi ninachojua ni kwamba kama tu utakuwa hiari kumsaidia mtu fulani au watu fulani, hautajali hali ambazo wanaweza kawa nazo. Lakini pia kama unataka umsaidie mtu au watu, hautaangalia kwamba na nini, lakini wewe kwa kuwa umetaka kuwasaidia watu, utataka kuwasaidia watu kutoka kwenye hali walizonazo au hatua dhaifu walizonazo na kuwapeleka kwenye hatua nyingine bora. Sasa ni kwamba kuna watu ambao wanakuwa neno kama nataka niwasaidie watu labda kiuchumi, sijui kwa namna yote vile, lakini nyuma yake kinakuwa na lugha ambayo kinakuwa inasema kwamba ni msaada. Sasa kinachokuwa ambacho kinanifikisha sana, washanga mtu anasema nataka niwasaidie labda watu kiuchumi, alafu shanga kwenye kuwasaidia watu kiuchumi anasema kwamba ukitaka kujiunge na hii sijui nini, sijui kampuni, sijui kitu gani, sijui grupu, anaanza kuweka vigezo kwamba ukitaka kusaidiwe lazima uwe na kiasi fulani. Yani wanaanza kuweka viingilio kwamba kuingilia ni 50,000, ni 20,000, sijui ni laki, sijui ni shilingi ngapi, ni shilingi ngapi, sijui ni shilingi ngapi, ni shilingi ngapi. Sasa mimi ninachosema, wewe kama kweli una lengo ya kuwasaidia watu, kwa nini unaweka vigezo vya namna hiyo? Kwa sababu mimi ninachojua ni kama kweli una moyo wa kumsaidia mtu au kuwasaidia watu, hautaangalia kwamba hautahitaji kwamba lazima wawe na kitu fulani, wawe na kiingilio cha laki, cha 2,000, sio cha shilingi ngapi. Mimi ninachojua ni kwamba kama kweli una moyo wa kuwasaidia watu, wa kumsaidia mtu, utamsaidia mtu, wala hautataka tena kumtoza chochote, kiingilio chochote, kwamba ukitaka nikusaidie ujiunge na grupu fulani, ujiunge na taasisi fulani, lazima utoe kianzio cha kiasi fulani. Mimi ninachojua ni kama kweli una moyo wa kumsaidia mtu, wa kusaidia watu, hautataka kusema lazima uwe na kiingilio fulani. Mimi ninachoamini huo ni ushetani. Lakini mimi ninachojua kama ni kweli ni msaada wa Mungu, ni msaada wa mtu ambaye ana moyo wa kumsaidia mtu, wa kusaidia watu, hataangalia, hatasema kwamba lazima uwe na kitu fulani, lakini atataka awatoe pale walipo bila kuwatoza kiingilio cha namna yote cha kusema lazima wawe na kitu fulani, lazima wawe na chanzio fulani. Mimi ninachojua ni kwamba Mungu alivyotusaidia sisi, hakuangalia tuna hali gani, tuna vitu fulani, lakini Mungu alitusaidia kwenye hali ambazo tulikuwa nazo, kwamba pale ambapo tulikuwa hatuna, watu ambao waliokuwa navyo na wale ambao walikuwa hawana kabisa, aliwapokea kwa moyo mmoja na kusema kwamba ili niwasaidie, niwaponye, lazima mutoe kiingilio cha namna fulani, cha kiasi fulani. Lakini kila mtu alimsaidia kwa hali ambazo alikuwa nazo. Alimsaidia maskini, alimsaidia tajiri. Hakusema lazima uwe na kiingilio cha kiasi fulani, bali kila mtu alimpokea. Ndio maana maandiko kwenye kitabu cha Yohana asema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Maana yake awe tajiri, wawe ni maskini, awe ni mtu ambaye ana hali zozote za namna yote, alimpokea. Alimpokea kwa nini? Kwa sababu alimpokea, maana yake ni kwamba hakusema kila mtu lazima awe na kiingilio cha kiasi fulani, kila mtu awe na kiasi fulani, ili ajiunge na mimi lazima awe na kiasi fulani. Anasema maandiko, anasema kila mtu, kila yeyote aliyempokea, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Mimi ninachoamini, kama kweli una mzigo wa kuwasaidia watu, hautaanza kuwatoza watu kiasi fulani kwamba lazima wawe na kiasi fulani. Mimi ninachojua huo ni ushetani. Mungu, mtu yote ambaye ana moyo wa Mungu wa kuwasaidia watu, haanzi na kusema kwamba watu wakitaka wajiunge na kundi fulani, wajiunge na mimi niwasaidie, wawe na kiasi fulani. Mimi ninachoamini huo ni ushetani. Kama una kweli una moyo wa kuwasaidia watu, utawasaidia kila mtu sawa na hali alionayo bila kuangalia ana shilingi ngapi, ana kiasi kadhaa. Mimi ninachojua ni kweli wapo mitandaoni, si wanaita si godi, si God love, si nini na nini, kwamba ukitaka ujiunge na nguvu ya pesa na jicho la tatu lazima utoe 100,000 ili uwe na hela. Mimi ninachoamini huo ni ushetani kabisa. Naishi hapo. Bwana Maranatha.
Bwana anakuja. Amen.